Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rich Media, sisi tunaita LM, channel kubwa Tanzania. Of course, my name is MC Kibunda, kijana mdogo mdogo. Na leo pia tuko live hapa leo bana, meza huru. Sasa tuko live na nani? Tuko na mgeni mdau ambaye ni mdau wa siasa. Karibu, usiondoke. Haya bwana, kama nilivyo kwambia kwamba leo tuko na mdau wa siasa ambaye tutapiga naye story hapa meza huru. Of course mwanangu, kama nilivyokuambia, mimi naitwa MC Kibunda, yani MC mdogo mdogo, lakini pia ni some boy. Mdau wetu leo sio mdau wa siasa peke yake, lakini pia ni artist. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari?
Safi kabisa.
Uko poa?
Kwanza umependeza mzee baba na bendera ya taifa.
Ya.
Jipongeze, jipige makofi kwanza basi.
Watanipigia tu.
Watakupigia tu kama kura zinavyopigwa.
Ya. Kabisa.
Asante bwana, tunaomba ujitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani, alafu watu wapate kukujua.
Mi kwa majina naitwa Medadi Matalangana, alimaarufu Shadow Official au Shadow Official KTZ. Ni artist, msanii wa Bongo Movie, lakini vile vile ni comedian.
Artist.
Yeah.
Wewe Shadow, unajiita Shadow Official, labda utuambie kwa ufupi kidogo ili tuende kwenye mada yetu. Labda sana ulianza mwaka gani?
Sanaa tumeanza 2015 nafikiri. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho umekipata toka umeanza sana hapo?
Vitu vingi nimevipata. Moja kwanza nafahamika vizuri, kuna kazi nazipata tofauti tofauti kupitia sanaa, lakini kuna vile vile kuna watu wananiamini, bwana, unaweza ukatufanyia hiki, kweli wananiamini.
Okay.
Yeah.
Wewe kabla hujaanza kufanya siasa, si ndio? Ni kitu gani ambacho labda umejifunza hapa katikati wakati bado upo kwenye sanaa?
Nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza ukisemea siasa na sanaa, hivi vitu nadhani vyote vilikuwa vinaishi mimi kwenye mind yangu. Ya, kwenye mindset yangu vilikuwa vinaishi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kila hiki nakifanya kwa wakati wake. Sanaa kuna wakati wake na nani kuna wakati wake.
La. Okay.
Vitu vingi nimejifunza.
Okay. Labda nirudi sasa niweze kukuuliza swali kidogo la kizushi, labda uniambie kwa uelewa wako wewe unavyoelewa siasa ni nini?
Siasa. Siasa japo wengi wamekalili siasa ni mchezo mchafu, ila siasa nafikiri kwa upande wangu nahisi kama siasa nayo ni maisha.
Okay.
Ya, kwa sababu hata maisha tunayoishi ni siasa.
Okay.
Kila kitu tunachofanya ni siasa. Ndiyo maana lazima uongee ili mtu akuelewe na akutambue kweli huyu anahitajika mahali fulani, anaweza akakava. Yeah.
Vijana wengi sana wanashindwa kwenda kupiga kura, yaani wakisikia kuna uchaguzi waga wanakimbia sana. Waga wanafikiri ni kitu gani ambacho waga kinawafanya wanakimbia wasiende kupiga kura?
Mi nadhani asilimia kubwa labda ni kutokujitambua. Kwa nini usipige kura? Kwa nini usimchague kiongozi? Wakati kiongozi unayemchagua unaenda kumpigia kura ndio yule yule utakayemhitaji aidha waletee maendeleo katika eneo lenu husika. Sasa ukisema kama kijana upigi kura, afu unarudi nyuma, mwisho wa day wa siku unarudi nyuma unasema mbona hamna hata kinachoendelea. Sasa wewe ulienda kupiga kura ukachagua mtu sahihi, mara huyu kiongozi hafai, nenda kapige kura umtafute kiongozi sahihi na ambaye anatoka kwenye chama sahihi. Yeah.
Bangi na sigara zina tofauti gani?
Hilo swali siwezi kulijibu.
Utoke hapo noma.
Hapo naomba tutoke.
Sawa. E bana, majuzi kwenye kata ya Sumbawanga asilia kulikuwa na uchaguzi wa katibu wa chama wa kata. Ule uchaguzi ulienda sawa. Wewe unazungumziaje?
Ndiyo tulikuwa na uchaguzi kwenye kata yetu ya Sumbawanga Asilia, manispaa ya Sumbawanga mjini, mkoa wa Rukwa. Tulikuwa tuna mchakato wa kumtafuta katibu ambaye ni mzuri, ambaye atatuongoza vyema na ataendesha kata kwenye chama safi kabisa na kuwaleta vijana au watu tofauti tofauti pamoja. Mungu alisaidia tukapata kiongozi bora ambaye ni mzuri, anaitwa Godfrey nani? Godfrey nafikiri ndio tulimchagua na ndiye katibu, na yeye kuteuliwa vile, nadhani asilimia kubwa, yani kwa mimi nilifurahi kwa sababu ni mtu ambaye atatupeleka pale tunapopahitaji na anafikika na anafikia kila kiongozi.
Okay. Okay.
Yeah.
Mchakato wa uchaguzi waga unaanza mapema. Kila kitu kinapangwa kwamba tutaenda hivi, tutaenda hivi. Watu walikubali.
Matokeo yaliyotangazwa pale watu walikubali, lakini kuna watu baada ya kukubali pia wakakataa, wakataka kukata rufaa. Hii wewe unaizungumziaje?
Hiyo mimi naizungumzia, labda inawezekana wenyewe wana matatizo yao binafsi, kwa sababu huwezi ukasema mchakato ulikuwa wazi kabisa wa kupiga kura, kura za wazi ambazo zinaonekana, hakuna aliyedhulumiwa, hakuna aliyefanyiwa nini. Sema hitaji la watu walikuwa wanamhitaji nani? Hatukatai kuwa wote ni hatukatai kuwa ni wabaya, hapana, sijui hawawezi, hapana, ila kwa wakati huo tunamhitaji nani kwa wakati huo? Na kata yetu kama unavyojua Sumbawanga asilia inahitaji mtu kweli kweli ambaye aweze kuwarudisha vijana, kuwakusanya pamoja ili tuweze kupiga kazi. Yeah.
Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi sana, amekuwa akipeleka miradi mbalimbali katika kila mkoa ambao anajua wapo watoto wangu.
Ndio.
Na sasa basi katika kata ya Sumbawanga Asilia tuna mradi ambao ni wa uwanja wa ndege.
Yeah.
Kuna fursa nyingi sana ambazo ziko pale katika uwanja. Nini kama vijana mmefaidikaje na ule mradi wa uwanja wa ndege pale?
Ule mradi umetufaidisha sana. Kwanza kwa wale wenye professional zao za udereva wa kuendesha ile miskaveta wameshaajiriwa, watu wa karibu wameshaajiriwa, vijana wengine ambao wanaweza wakawa wanaelekeza magari kusema bwana ilipite huko, wamepata ajira. Kwa hiyo cha kwanza kabisa vijana wamepata ajira, haijalishi amesoma hajasoma, ila amepata ajira, japo sio kwa wingi sana, ila kuna wakati utafika watahitaji vijana wengi zaidi. Yeah.
Unahisi tufanye kitu gani labda vijana wawezi kuwa wanakuwa so wa kwamba wanalazimishwa sana, wao wanakuja wenyewe kuja kupiga kura, tufanye kitu gani?
Mimi nadhani elimu itolewe zaidi ili vijana waweze kwenda kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye tunamhitaji, ambaye unajua atatufikisha mwaka fulani salama kabisa, na atakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kutuangalizia hata fursa vijana, kwa sababu bwana kuna fursa fulani, vijana changamkieni, bwana kuwakusanya vijana pamoja. Kwa hiyo mimi nadhani ndio hivyo.
Okay. Bana, sisi wa Tanzania na wewe kama mwananchi unazungumziaje dira ya Tanzania uchaguzi, yaani kuelekea uchaguzi huu, dira wewe unaionaje kwa sasa?
Dira ya mkoa wa Rukwa kuelekea uchaguzi mkuu, mimi nadhani tumejipanga na nadhani mwenendo ni mzuri na vijana naona wapo tayari kabisa kuangalia watu ambao watakuwa sahihi na tayari wameshawachuja, wameshawafahamu. Kwa nadhani dira ya mkoa wetu kuelekea uchaguzi upo vizuri na unaendelea vizuri na michakato bado inazidi kuendelea, ili tusifanye tu makosa, cha msingi tuchague watu sahihi.
Okay. Katika vitu vyote ambavyo umevitaja unafanya, labda kuna kitu ambacho hatukijui waga unakifanya nje na hivyo vitu ambavyo unavifanya, labda tuweze kujua.
Mimi ni msanii lakini vile vile ni kiongozi kwenye taasisi ya Mtetezi wa Mama ambayo inamsemea mama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miradi ambayo anaifanya na kazi ambazo anazifanya kwa wale ambao hawazitambui moja kwa moja, mimi namsemea waweze kuzitambua na kuzijua, wasikae wanapotoshwa. Kwa hiyo nikikukuta unapotosha uongo na mimi naingilia hapo hapo, naanza kukuelimisha, kwa sababu inawezekana hata wewe ufahamu unayewadanganya wenzako kuwapotosha, kwa sababu kuna watu wamejaliwa kwa ajili ya kupinga tu, hata kama kimefanyika hiki anapinga. Mama amefanya vitu vingi, kwa nini tumdanganye? Uwanja wa ndege si umeletwa? Hilo ghala la kuhifadhia chakula si tayari limeshafunguliwa? Watu si wameajiriwa pale? Hiyo barabara ya kutoka nani hadi Kasanga, Sumbawanga hadi Kasanga, si imeshatengenezwa? Iko vizuri na ameizindua, na biashara si zinaendelea, magari yanapita pale tofauti tofauti. Yeah.
Yeah. Basi sasa unawaambia kitu gani watu ambao wanapinga kwamba hamna kazi, yaani vijana ambao wanasema hatuna kazi? Hayo yote ambayo wanafanya Mheshimiwa Rais, miradi hiyo tayari ni ajira hiyo. Unawaambia kitu gani ambao wale watu ambao wanasema sisi hamna kazi, wanakaa tu ndani, unawaambia kitu gani?
Mi nadhani wasiwe wapotoshaji, wafuatilie miradi, waangalie kazi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu hii kupitia viongozi wake ambao wa chini, kwa sababu hivyo vitu vinasimamiwa na viongozi ambao ni wa chini. Huwezi ukasema eti rais ndio anasimamia. Kuna viongozi maalum ambao wako tayari kwa ajili ya kusimamia miradi na kuangalia fursa zozote. Kwa hiyo cha msingi wenyewe vijana au watu ambao hawajui kazi ambazo zinafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wajitahidi kufuatilia vyombo vya habari, kufuatilia magazeti, kwa sababu kwa kila kitu kipo. Upotoshwaji wasiufuate sana upotoshwaji.
Na makundi kundi kuigaiga kwa ajili ya kupotosha. Hapo unakuwa unafeli mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku utahitaji kitu fulani. Tunakumbuka background yako, wewe ulifanya nini kama kijana, ulifuatilia nini ambacho amefanya Mheshimiwa Rais. Hivyo bosi wangu.
Haya, tunawaambia nini sasa Wanarukwa kwa ujumla? Tukiwa tunajua bana uchaguzi ndio huo unanukia nukia. Tunawaambia kitu gani labda Wanarukwa kwa ujumla?
Mi nadhani kwanza uchaguzi wa serikali za mitaa tujitokeze kuwatafuta wenye viti bora ambao watatusaidia vitu vingi. Matatizo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii hasa ya chini. Alafu wapiga kura hapo kwenye kata. Hivyo viongozi hata kwenye kata tujitahidi kuhamasisha wananchi waweze kupiga kura na kuchagua viongozi, na vile vile tujitokeze kwenye kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwamba ulipoteza kitambulisho, ni ruksa, na kwa wale ambao walikuwa kipindi kile wajafikisha umri wa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, waende kwa wingi wapate kitambulisho cha mpiga kura ili tuweze kuchagua viongozi sahihi wa kutuletea maendeleo katika mkoa wetu.
Swali la kizushi.
Yeah.
Hivi Tanzania ina mikoa mingapi? Haraka haraka.
Tanzania na mikoa 26.
Bwana, asante sana. Shukrani kwa kupoteza muda wako. Karibu tena. Bwana, mimi naitwa MC Kibunda. Hii hapa Lwiche Media, channel kubwa LM. Karibu, ilikuwa ni meza huru. Asante.